Shughuli ya kujiandikisha kushiriki kwenye mkondo wa mbio za riadha baina ya mabara utakaoandaliwa jijini Nairobi itafunguliwa rasmi tarehe 25 mwezi huu. Mbio hizo kwa jina Kipkeino Classic zitaandaliwa tarehe 4 mwezi Oktoba katika uwanja wa taifa wa Nyayo.
Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi rasmi wa mbio hizo, mwenyekiti wa shirikisho la riadha humu nchini Jackson Tuwei alisema orodha ya kwanza ya washiriki itachapishwa kesho, huku shughuli ya kujiandikisha ikifungwa tarehe 25 mwezi huu.
We are going to use those protocols to make sure that in this continental event that is coming up next week, we actually use those protocols to the very best of our ability. Because we have got our athletes who are going to compete in the London Marathon next week, actually one day after the Continental Tour here. We want to wish them well. We want to wish them a good win. It is, again, not going to be very easy. It is a new loop track. And it's the first one that they are going to do that kind of thing. So we wish them all the very best of luck. If we get a chance, we will want to see them off maybe next week, God willing, so that they see that we are together.
Washiriki wa humu nchini wameteuliwa kutokana na matokeo yao kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa yakiwemo mashindano ya dunia mwaka 2019 jijini Doha, Qatar, mashindano ya bara Afrika na mashindano ya kitaifa ya riadha.
Our athletes have made us proud to produce the best athletes in the country, and we still have a lot to do in our country through athletics. I'm proud to see an event coming in here, this continent of Africa, athletics for legend Kipkeino, and we need to welcome those people, those people who would think to bring this event to this country. We are proud, and we say, let us show an interest and support this first event of World Athletics coming to Kenya.
Waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed alisisitiza kuwa Kenya itaandaa mashindano ya kufana huku zaidi ya wanariadha 50 wa kimataifa wakitarajiwa kushiriki.
The Kipkeino Classic, expected to convene more than 150 elite competitors, is yet another huge leap in appreciating Kenya's ability to host mega sports events. It's my hope that the successful management of this important component of the World Athletics Continental Tour for an initial period of 3 years is a precursor to realizing our ambition to host the World Athletics Championships in the year 2025.
Mbio hizo za siku moja zimeorodheshwa za daraja ya pili baada ya zile za Diamond League. Msimu wa kwanza mwaka huu ulikuwa umeratibiwa kuandaliwa barani Afrika, Asia, Ulaya na Amerika Kaskazini. Mkondo wa Nairobi ni wa saba, huku mashindano yaliyoratibiwa kuandaliwa nchini Uchina, Jamaica na Uholanzi yakifutiliwa mbali kutokana na kuzuka kwa virusi vya korona.